Katika mengineyo ambayo Harmonize amezungumza leo mbele ya waandishi wa habari ni pamoja na ishu ambayo aliulizwa kuhusiana na, unakumbuka wakati anazindua album ya Rais Samia, na rais alikuwa ni mgeni rasmi kwenye ile event yake ambayo ilifanyika pale Mlimani City. Rais alitamka na kusema juu ya kuzunguka na wasanii kwenye ziara zake, yani anapoenda kwenye ziara zake basi atawapa nafasi wasanii pia ili waende wakajifunze vitu mbalimbali na kupata exposure, lakini pia hata kuangalia namna gani na wenyewe kwenye kazi zao wanaweza wakakua zaidi. Tumeona kwenye upande wa wasanii wa filamu wameshaanza, wameenda sana Korea na kwa awamu awamu, ambapo walienda awamu ya kwanza kina Mona Lisa, tukaja kuona kina Lulu na Lamata, sasa hivi tukaja kuona kina Steve Nyerere, Wema, Irene Uwoya na wengine, si ndio? Sasa ile event ilifanyika na ndio hilo tamko likatoka na utekelezaji wake ukaanza. Yeye Harmonize anatamani wasanii wa filamu na yeye anatamani wasanii wa muziki huu wa Bongo Flava na yenyewe wapate nafasi kwenda huko nje, na itakuwa kwenye nchi gani haswa wanaitazamia, akiamini ya kwamba wakienda wasanii hao itakuwa ni fursa nzuri sana kwao kujijenga, kukua kimuziki na kupiga hatua, licha ya kwamba tumeshaona baadhi yao wamekuwa wakijaribu akiwemo Diamond kufanya kuvusha muziki mipaka na umeweza kuvuka mpaka wasanii wakubwa nje wakiweza kucheza na vitu vya namna hiyo. Sasa yeye kwake anatamani kwenda au kuwa kwenye sehemu ya misafara hiyo ya rais, na ni nchi gani ambayo anatamani wasanii wa muziki waweze kwenda. Sio hivyo tu, jingine ambalo amelijibu hapa ni uhusiano ambao tunauona mtandaoni wanauweka. Tuliona walikuwa Ikulu na kina Diamond na wakasema wamepatana, vitu vinaenda sawa, lakini public hatumuoni vile sana akiwa karibu nao kama alivyo na wasanii wengine. Yani hatumuoni Harmonize na Diamond ambao mtandaoni tunafahamu ya kwamba waliamaliza, lakini ukaribu haupo, au yeye na Alikiba pamoja na wasanii wengine ambao tunahisi labda alikuwa na tofauti nao kama ambavyo iko kwake yeye na Rayvanny. Ishi imekaaje? Huyu hapa anatiririka Harmonize.
Uzuri wa rais wetu bwana, akizungumza kitu basi kipo kwenye pipeline tayari. Na labda tu nikurekebishe kidogo bwana Video Vidox. Of course sikatai kwamba ilikuwa ni event ambayo mimi nimeitayarisha, lakini unavyomzungumzia rais, amiri jeshi mkuu, maana unaizungumzia taasisi. Peke yangu kabisa, peke yangu nisingeweza kumfanya Mheshimiwa Rais atoke Ikulu tena kwenye siku kama ile ambayo alikuwa na ratiba ndefu, au aweke ratiba yake ya kuja pale. Peke yangu kikweli nisingeweza. Nimekuwa nikirudia mara zote kwamba tujipongeze na tupongeze sanaa nzima kwa ujumla, jinsi gani tunavyoshirikiana, lakini pia wasikivu. Muda mwingine tunakosea, wazazi wetu, walezi wetu BASATA wanatufuata, wanatuambia hichi kimekuwaje, tunawasikiliza tu wabishi. Unaweza kafaa wimbo watu wanaupenda mtaani, wakasema BASATA, wakasema bwana huu wimbo usichezwe, hauna mahadhi ya kuchezwa, hauna maudhui bora. Lakini pia wasanii wa Tanzania tumekuwa tukisikia sana, wasikivu sana, tunaacha tunaendelea na kazi zingine. Na usikivu huu ndo unajenga amani, usikivu unajenga amani kwa sababu tasnia ni kundi kubwa sana. Wasanii afu mbaya tu sio tu kundi kubwa, lakini ni kundi ambalo linatazamwa kama wanavyosema kwamba msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kukiwa na mvurugano, kukiwa wasanii hatuko vizuri, tukiwa vichwa vyetu haviko vizuri, tukiwa wakaidi, tunaweza kusababisha pia hata maafa kama wanayopata wenzetu, taharuki wanazozipata wenzetu nchi jirani hapo Kenya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kuja pale sio tu kwa ajili ya Harmonize, alikuja kwanza ku appreciate kwamba okay, wasanii mnachokifanya nakipenda sana, mnanifurahisha sana, na ndio maana mimi niko na nyinyi hapa. Tulikuwa sio wasikivu, Mheshimiwa Rais asingeweza kuja pale. Ndio maana nikasema kwamba swala la Mheshimiwa Rais kuja pale halikuwa tu la Harmonize. Kama unavyojua Mheshimiwa Rais ana vitu vingi, especially miradi ya maendeleo, especially kutekeleza vitu ambavyo ameviahidi kwa spidi. Kwa hiyo kuchukua muda wake na kuja pale haikuwa tu kwa ajili ya Harmonize. Lakini pia mimi kutamani kwenda, of course natamani, of course lazima nitaenda. Kwa hiyo lazima nitaenda, na ukiniuliza nchi gani nitakwambia tuondoke state hapo. Madamu tupeleke zetu state, pige simu hapo. Mzee Biden ambaye anakuja na vijana, akina Jay-Z tu akute pale tuzungumze mambo haya. Si bora kina Tifu wazungumza na Wakorea. Anyway, natania, mimi najua itafika wakati wa kwenda wasanii wa Bongo Flava wa muziki, na nitakuwa nitafurahi sana kama nilivyofurahi ndugu zetu wa Bongo Movie, lakini sisi ni wasanii wote. Kwa hiyo ukiona dada zetu, kaka zetu ambapo kwenye kiwanda cha Bongo Movie wanapata fursa ya kwenda. Kwa hiyo na sisi tupo kwenye foleni, na mtu yote ambaye atabahatika kwenda, itakuwa ni ametuwakilisha wote. Kama mimi nilivyopata bahati ya kuandaa event na kuwa na wazo, Mheshimiwa Rais akaja kwa ajili yetu sisi wote. Kwa hiyo mimi naamini nafasi yetu wasanii wa kuimba karibia.
Ile album ambayo ulitoa siku ile ya Samia, pengine bado watu wengine wanajiuliza, tujaona ukiendeleza promo yake, labda kuna sehemu ambayo ipo inapatikana na nini, mtu anaweza akaisikiliza na ipo yote hiyo vipi sasa tunaona ukati.
Albamu imetoka na videos zinatoka, na labda tu kwa kuwa wewe mtu wa mapiano mapiano video ndio maana hujapata muda wa kusikiliza. Wewe ni mtu wa mapiano mapiano. Mule bana, kwenye album ya muziki wa mama vimeimbwa vitu very serious. Na very serious, na ukiangalia sasa hivi ni wakati wa summer, watu wengi wanataka kucheza. Kwa kidogo unaona kama tasikiliza tukiwa tunakaribia kwenye kampeni, at least nimpigie vizuri kura Mheshimiwa Rais, nitatazama videos. Umeona bana, nimpige kura kwa lakini vimeimbwa vitu very serious. We talking about country, nchi inaendeleaje, mama anafanyaje. Kwa hiyo nyimbo za aina hiyo huwezi kuzisikia maklabu labda wavuvi au si wapi maeneo mengine. Utazisikiza pale ambapo unataka kujua mwenendo wa nchi unaendaje. Kwa watu wote ambao wanataka kujua mwenendo wa nchi unaendaje, mama anafanya nini, I'm 100% sure kwamba wanasikiliza. Kuweka sehemu moja sio kitu rahisi. Sio kwamba hawapendani, no, hapana, we love each other so much. Lakini it's gonna cost a lot. Alafu unajua bana, maneno yanaumba, kunakuwa na pressures kwenye jamii, kwa mtu unakuwa tu unaona tu sasa bana nikaenda pale sehemu afu katokea tu kitu cha kibinadamu cha bahati mbaya, labda mtu umekanyaga tope limemrukia mwenzie. Unaona bwana, hivi vitu si tunaweza tukachukulia poa, kwa sababu video ananifahamu mimi, anamfahamu mtu mwingine, lakini kuna watu wanaumia, kuna watu wana mapenzi kabisa. Kwa hiyo ukiona mtu, tumeona mfano juzi tu hapa Rick Ross, I'm not sure, lakini alienda Canada, lakini usikute hata sio watu ambao labda Drake amewatuma, sio kwamba wanadis, lakini kuna watu tu wana ile love, yani kwamba unajua zile, yani kwamba unamzingua mwanetu, kwa watu wapo pia. Kwa hiyo kutokutana mara kwa mara ni kuepusha tu hivyo vitu kama hivyo, kwamba unaweza ukaenda hapa ikawa hivi ikawa hivi, afu ikatokea vitu vingine, afu mtu akatafsiri vibaya. Ni vitu vya kibinadamu tu, lakini I'm really 100% sure siwezi kumchukia Mtanzania mwenzangu, especially ambaye anafanya naye kazi sehemu moja, especially my brothers like that. Siwezi. Mimi naamini likitokea kitu ukitokea tukio ambalo linatuhitaji wote, I'll be the first person to get on the table, kwa sababu mimi naona tu kwamba it's entertainment. Yeah. Kama uliona mwezi wa Ramadhani pia, mwezi wa Ramadhani mwezi wa Toba, we met, tumekutana State House, tumesalimiana. Yeah, good. Kwa mimi sidhani kama kuna kitu serious sana.